Mpendwa, nimekuja kukufundisha jinsi ya kujitibu magonjwa ukiwa nyumbani kwako. Wewe mwenyewe unafaa uwe daktari kwa nyumba yako. Be your own doctor. Kaa kama muhindi na soko. Wakati unaposikia kwamba mwili uko na taswisi, mwili wako unauma, mwili wako uko na magonjwa, sisemi usikunywe dawa, lakini usizoee dawa. Mara nyingi wakati unaposikia kichwa kinauma, kabla haujakunywa dawa yeyote, chemsha maji, weka maji kwa karai, tumbukisha miguu yako miwili, kalia kiti. Kama hauna habari, damu ya mtu hutembea pahali kuna joto. Kwa hivyo utasikia damu yako imetoka kwa kichwa inateremka polepole ikielekea pahali kuna joto. Baada ya dakika chache utasikia kichwa kimewacha kuuma. Kichwa kikiendelea na mbele na kukusumbua, tumbo yako iko na shida. Watu wengi hawaoshi tumbo, na unafaa kuosha tumbo yako na nini? Nenda kwa soko, nunua haka katunda kanaitwa kalera au bitter gourd. Toa tu kidogo tu, alafu uicrate na kale ka crate, changanya na maji warm, kunywa asubuhi kabla haujakula chochote kwa siku 2 siku 3, utasikia kichwa kimewacha kukusumbua. Kichwa maybe saa ingine uko na shida ya macho, unaweza kuwa uko na stress, mambo kama hayo. Lakini ukijisikia kwamba uko na stress, kichwa kinaendelea na kukusumbua, tafuta rosemary, itumie na maji au na chai, inasababisha mtu asikia kwamba amerelax vizuri. Kwa hivyo nataka nikufundishe vile wewe mwenyewe unafaa kujitibu magonjwa ukiwa nyumbani kwako. Wana wa Israeli walipokuwa jangwani, kwenye kitabu cha Hesabu 11 mstari wa 5, walikuwa wanalalamika warudi katika nchi ya Misri, kwa maana katika nchi ya Misri walikuwa wanakula malenge, walikuwa wanakula cucumber, walikuwa wanatumia kitunguu saumu na pia walikuwa wanatumia kitunguu maji. Kwa hivyo walielewa ya kwamba hizo vitunguu, hizo matunda ni dawa. Kitabu cha Ezekiel 47 verse 12 ukisoma utasikia kuhusu matunda haya, kuhusu majani na kuhusu matunda vile zinafanya kazi. Na kwa hivyo ndipo naona hata Danieli alipokuwa katika uhamishoni aliamua kwa moyo wake, kwenye kitabu cha Danieli 1 kuanzia 10 hadi 16, akaamua ya kwamba atatumia maji na atumie mboga kwa siku 10, akaonekana ya kwamba amebadilika. Kwa hivyo nataka nikufundishe tu kidogo kuanzia kichwa kuteremuka polepole tukielekea mpaka kwa miguu, jinsi ya kujitibu magonjwa wewe mwenyewe ukitumia mboga na matunda. Jiulize swali mpendwa. Wahindi wako wengi, kuna hospitali nyingi, lakini umeshawapata wamelazwa pale? Hapana. Kwa maana muhindi ukitaka kumuona, nenda kwa soko asubuhi, utampata pale akinunua vitu kama hizi na anazitumia. Kuna watu ambaye wanasumbuliwa na meno. Kung'oa jino lako sio solution. Maana wakati unapong'oa jino lako, kesho jino lako halitamea. Mtoto aking'oa jino lake ako na tumaini ya kesho. Lakini sasa wewe mtu mzima uking'oa jino lako, kesho utafanya nini? Kabla haujang'oa jino, nenda utafute hii kangawisi inaitwa jinja. Kangawisi hii chukua tu kidogo, alafu utafune na upande jino lako linauma. Baada ya dakika chache jino lako litawacha kuuma. Ukishindwa hivyo, nenda uchukue mbegu ya avocado uikaushe. Baada ya kuikausha uishiage, tafuta cayenne pepper, changanya vizuri. Hako ni kadawa kazuri sana ya meno, na utajipata kwamba meno yako iko na haitakuwa na shida. Naendelea tu kwa mwili wako pole pole, maana hizi zote na zingine ambazo ziko nazo hapa unazielewa, nitazitaja, zinatibu magonjwa na watu wengi wamesaidika sana kutumia madawa haya. Kuna watu ambaye wako na shida za pimples. Wengine unapata ya kwamba ngozi yako imeparara na uko na cucumber. Cucumber, nyanya ni nzuri sana kujipaka. Pia ndimu huwa nzuri sana kwa kujipaka, especially mwanaume ukienda kunyolewa ndefu, make sure ya kwamba uko na ndimu. Ndimu hii unaiona hapa, unaikata tu maji yake alafu unajipaka. Ni nzuri sana kwa wale watu ambaye wananyoa kichwa.
Maana kama kuna mtu ambaye ako na shida za pango kwa kichwa, anaweza abukisha wewe, lakini ukitumia ndimu hii itakusaidia. Ndimu hii unaiona hapa imesaidia watu wengi, kwa watu ambaye wananuka miguu. Wakati unaposikia miguu yako inanuka, uchukue ndimu uchemshe pamoja na maganda yake, alafu baadaye uchukue kagroove kamoja ya kitunguu saumu uchemshe pamoja na kitunguu saumu. Baada ya kuchemsha, chukua hayo maji, alafu utumie maji kuoga mikono yako. Baadaye wewe mwenyewe nenda uchukue kitu kinajulikana kama aloe vera, kile kikali sana. Chukua maji yake ujipake kwa vidole. Ukishindwa na hiyo, nenda uchukue potato, waru. Potato hii kata tu kidogo, chukua maji yake ujipake kwa vidole, ujipake kwa vidole. Tazama uone kama utakuja kunuka. Potato hii tutakuja kuongea kuhusu potato hii, maana ni dawa nzuri sana kwa upande wa ulcers na pia kwa watu ambaye wako na shida ya ngozi. Potato ni dawa ya maana sana. Wale watu ambaye wako na ugonjwa ya ulcers na imekusumbua kwa muda mrefu, nenda tafuta cabbage. 82% ya mboga ni maji. Toa maji ya cabbage. Tumia kale ka crate, kama uko na bread sawa sawa. Chukua karoti hii, toa maji yake. Baadaye uchukue waru kidogo tu, piece kidogo, changanya maji yake. Ukunywe kwa siku 14, 14 days. Usitumie githeri, chakula ngumu githeri, chapati ngumu, wachana na hizo. Lakini baada ya 14 days, sikiliza mwili wako vile uko. Cabbage, mtu wa cabbage, maana watu wengine wanaona tu cabbage kukula. Mtu wa cabbage, hiki kimuti ya cabbage, ukitoa maji yake, na kuna mtu ambaye yeye mwenyewe amekuwa addicted na pombe, aitumie hii kwa wiki 3. Hebu tazama huyo mtu wako vile yako. Ni nzuri sana kwa wale watu ambaye wako na shida kama hiyo. Kama ni watu ambaye wako na magonjwa ya kisukari, diabetes. Ukiwa na diabetes na imekusumbua kwa muda mrefu, na sisemi ya kwamba usitumie dawa yako ile ambayo unatumia, hizi haziwezi zikakudhuru. Lakini ukiwa na ugonjwa ya kisukari na imekusumbua kwa muda mrefu, nenda tafuta kitu kinajulikana kama French beans, mishiri. French beans huwa na insulin. Unaikatakata kidogo kidogo, unaitwanga twanga, inatoka maji. Changanya na karela. Ukishachanganya na karela, bitter gourd, unakunywa maji yake. Unaendelea kwa kila siku unakunywa asubuhi, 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 asubuhi. Na wakati unapoizitumia unajipima. Tena unaweza chukua huu mmea ambayo unajulikana kama okra. Na huu mmea umesaidia watu wengi wa diabetes. Hii mmea unaona hapa, unakata hapa mwisho, unakata hapa mwisho, baadaye unakata hapa mwisho kidogo, na unakata hapa na kisu. Kata kata tu pieces kidogo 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 kidogo, tatu imekutosha kwa siku, tatu imekutosha kwa siku. Kata kata kidogo kidogo kidogo. Chukua maji kwa kikombe baridi, alafu iweke jioni. Wacha ikae hapo mpaka kesho asubuhi. Asubuhi ukienda kuitazama itakuwa ni kama makamasi inafutika. Usisikie vibaya. Hebu sasa chukua hayo maji, kunywa kila asubuhi kabla hujakula chochote. Ufanye hivyo, ukitumia kwa siku 3 unajipima sukari, ukitumia kwa siku 3 unajipima. Utakuja kugundua ya kwamba sukari yako inaenda chini na njia ya kubwa sana. Na usiseme ya kwamba ati hii ugonjwa ni ya kifamilia. Usiseme ya kwamba mimi siwezi nikapona sukari. Chakula yako ambaye daktari amekuagiza ya kwamba kila siku chakula yako ni hii, chakula yako ni hii, chakula yako ni hii, tumia vile daktari amekuagiza katika mambo hayo. Kama ni wale watu ambaye wako na shida ya kukohoa, unakohoa usiku na mchana, kukohoa kukohoa, nenda tafuta kitunguu maji. Kitunguu hiki unaitoa maji yake, unaiblend kidogo, unaigrate, unatoa maji yake. Tafuta asali kidogo tu, changanya. Hii unaikunywa tu kwa kipindi cha wiki moja. Ukiwa na shida ya kifua, unakohoa kukohoa, kitunguu hiki kinakusaidia. Kitunguu hiki ni cha maana sana kwa wanaume ambaye wako chini sana. Mwanaume kila siku analalamika, nyumba yangu iko karibu kuanguka. Kitunguu hiki ni cha maana sana kwa wanaume. Kwa hivyo nitawafundisha jinsi ya kutumia kitunguu hiki, kitunguu saumu, na pia kutumia Njugu karanga na asali, vile unafaa kutumia na inaweza kukusaidia kwa njia kubwa sana. Magonjwa ni mengi sana naweza ongea, lakini kuna watu ambaye wamekuwa na maswali mengi na kuniuliza, sasa daktari wa mboga na matunda, tutasaidika namna gani? Sasa nataka niweze kukusaidia vizuri, na kama kuna ugonjwa ambaye umekusumbua kwa muda mrefu na ungetaka kujua jinsi ya kujitibu wewe mwenyewe, maana hii mimea yote iko karibu na karibu iko kwa soko ambaye unaienda kila siku. Nitakuelezea vile utatumia hizo vitu zote. Magonjwa ya aina nyingi, magonjwa ya high blood pressure. Kwa high blood pressure, na usiseme ya kwamba hii ugonjwa yangu ya high blood pressure imenisumbua kwa muda mrefu. No. Kwanza ukisikia pressure yako iko juu sana na unashindwa hata na kutembea, pressure yako iko juu sana na uko na haka ka kitunguu saumu, ka garlic, inajulikana kama garlic. Great ulcers regarding life in contact. Chukua kidogo tu kama unasikia pressure yako iko juu, alafu utafune tu kidogo tu, sio kubwa. Chukua tu kidogo, alafu utafune kidogo tu kidogo tu, alafu umeze. Chakula yako ya jioni kata kata kidogo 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 kidogo. Kitunguu hiki ni cha maana sana kwa kupigana na cholesterol ambaye iko kwa mwili. Na pia ukiona ya kwamba mwili wako uko na cholesterol nyingi, nenda chukua kitu kinajulikana kama cucumber. Chukua apple. Chukua kitu kinajulikana kama celery. Maji yake uwe unaikunywa. Ni nzuri sana kwa kutoa cholesterol, kupiga ile cholesterol ambayo iko kwa mwili. Kwa hivyo hii mimea ni nzuri sana kwa cholesterol. Na kitunguu saumu na pia kitu kinajulikana kama cucumber. Kama wewe mwenyewe kuna wakati mara nyingi unajisikia kwamba kuna wakati unasikia mwili wako ni mchofu. Wakati unaposikia mwili wako ni mchofu, ni vizuri sana kuosha damu yako. Na uweze ukatumia sabuni wala omo, nimekuelezea vile unafaa kutumia vitu kama hizo. Wale watu ambaye wako na arthritis, wako na gout, wale watu ambaye wako na shida ya tumbo. Mwanamke anasema ya kwamba mimi kushika mimba ni shida. Kuna katunda kanajulikana kama amra. Katunda kanajulikana kama amra kanakuwa na vitamin C. Ni kama vile hii dimu inakuwa nzuri sana. Na katunda hako unakatumia just only for 21 days. Kama kuna wakati wewe mwenyewe unajisikia mwili wako hauna joto ya kutosha, tumia hako katunda. Kwa hivyo ukiwa wewe mwenyewe ungetaka kujua mambo haya zaidi, kuelewa kuhusu magonjwa ambaye yanakusumbua kwa mwili wako, nitakufundisha jinsi ya kutumia mboga na matunda, maana mboga na matunda ni dawa. Namba yangu ya simu ni 0720212677. 0720212677. Make sure ya kwamba umetuma shilingi 300 ya consultation. Ukituma 300 shillings kwa M-Pesa, baadaye nipigie simu, nitakuelezea kila kitu ambacho unakihitaji. Nitakuelezea magonjwa yale yote ambayo yanakusumbua. Wewe bora tu utume shilingi 300 ya consultation, 300 shillings kwa M-Pesa, baadaye nikupigie simu. Wale watu ambaye wako na tonsils, maji ya nanasi, chukua maji ya nanasi, maji ya nanasi, ukichukua maji ya nanasi hii, alafu maji yake uweke kwa kikombe au kwa glass, uweke kwa mdomo, usimese, peleka upande huu, upande huu, upande huu, ya mese au ya teme. Chukua tena, peleka upande huu, upande huu, ya teme au ya mese. Ni nzuri sana kwa shida za tonsils. Maganda yake, maganda ya mananasi, ukichanganya na maganda ya ndimu, ukichanganya na kitunguu saumu, ni nzuri sana kwa wale watu ambaye wako na shida ya kifua, na pia huwa ina boost immunity ya mwili. Kwa hivyo maganda yake, kitunguu saumu na tangawizi ni nzuri sana. Baadaye uweke sasa kaasali kadogo, inasaidia katika hali ya kuboost immunity ya mwili. Shida kama za miguu, wale watu ambaye wako na shida za joint, shida za ngozi, shida za nywele, nywele yako haimei, nywele yako inakatika, shida za macho, shida za mapua, shida za masikio, shida hizo zote tunatibu tukitumia kitu kinajulikana kama mboga na matunda. Na kwa maana mambo haya ni mengi, nitaendelea na kukielimisha pole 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 pole.
Kulingana na ile swali yako ambaye uko naye unaiuliza kila siku, nitakujibu na nikuonyeshe jinsi ya kutumia mboga na matunda. Be your own doctor. Uwe na kakliniki kadogo kwa nyumba yako ya hii mimea. Ni chakula na pia ni dawa.